Asante sana His Excellency Gavana wetu wa Tharaka Nithi County. Mgeni wetu wa heshima siku ya leo, His Excellency the President of the Republic of Kenya, William Samoei Arap Ruto, His Excellency the Deputy President Professor Kithure Kindiki, members of the clergy, my fellow leaders, antu betu ba Chuka ba Tharaka Nithi County, Bwana Yesu asifiwe. Wacha nione Bwana Yesu asifiwe. Kwanza, Your Excellency, I want to join my colleagues in welcoming you to Tharaka Nithi County. We feel extremely honored vile umekuja kututembelea. Wewe umekuwa rafiki wetu wa dhati, rafiki wetu ambao tukikuhitaji any particular time unatuonekania. Leo tuko hapa Jennifer Memorial Church tukiongozwa na hii parokia yetu ya Rubate, na tunataka kusema shukrani. Ya pili, Your Excellency, kama vile ndugu yangu amesema, when you took over this nation, the coffers were almost empty. We had made so many promises, and many Kenyans were skeptical if you honor those promises. You went out of your way to engineer other ways of raising the funds. You went out of your way to ensure that those promises ulikuwa umetuambia tukiwa wa Kenya, you have fulfilled them. Kwanza ni hii maneno ya barabara zetu zilikuwa zimekwama, mingi umekwamua and you have started new ones. Huko Maara kuna barabara ilikuwa imetusumbua sana, juzi tulikuwa tumeona umeweka kwa magazeti so that hiyo barabara iendelee. Maneno ya afya, you are did extremely very transformative agenda. Your Excellency, niko katika tourism sector. Ile conventional center tulikuwa nayo inaitwa KICC. Saa hii tunajenga the most innovative super modern conventional center inaitwa Bomas. And it will be the biggest conventional center in the entire Africa. Watu wanaanza kujiuliza pesa inatoka wapi? Unajua kulikuwa kana fund kako pale kanaitwa tourism fund. Hiyo ndio watu walikuwa wanasema Dubai Dubai. Kwa consolidate yote, saa hii conventional center inaitwa Bomas inaendelea. Wale watu wa upinzani wanashangaa, huyu rais hii maneno anafanya anatoa wapi? Kwa hivyo, Your Excellency, mimi sitaki kuongea mengi, kwetu ni kusema asante. We have issues za Maara constituency we have well articulated wakati ulikuwa na wewe pande ile, na tuko na imani ile kazi itaendelea kuendelea mzuri. Your Excellency, lastly, on the behalf of the people of Tharaka Nithi County, tunataka kusema asante. Your Excellency, when we were vying for the presidency, very few people, especially those who have the dynasties, could not be able to believe huyu mtoto ambaye alikuwa anauza kuku huko Eldoret anaweza kuwa rais kweli. Saa hii our president is William Samoei Arap Ruto, ule alikuwa anauza kuku. Hapa Tharaka Nithi County, no any other community could have believed a son of Tharaka Nithi County, one of the smallest county we have in East and Central Africa, anaweza kuwa deputy president. Na saa hii tuko na deputy president ya matuna, na sisi tunategea pale, tunategea pale. Your Excellency, you want to assure you are going to give you a second term. Na sisi tuko pale pale, na hapo hatubanduki. Hata hiyo kiti ya rais tunajua tukifika 2022 inakaliwa na mtoto wetu anaitwa Professor Kithure Kindiki. 2020, 2027 tunaingia William Ruto. 2032 ndio tunasema two term kwa William Ruto. Ukweli ama uongo? Kwa tuone two term ya William Ruto, William Ruto, William Ruto na Professor Kithure tunasema four term. Kwa hivyo sisi tunajipanga tu hapo na tutanyenyekea hapo hapo, hatubanduki. Ule mtu mwingine anapiga kelele, wacha aendelee kupiga kelele and is not able to demonstrate anything. Lastly, Your Excellency, mchungaji wetu wa leo anaitwa Mbae. Huko Maara kuna kitu ina trend Eastern Central dunia mzima. Kuna katoto kanaitwa Mbae. Leo wako na harambee kubwa pale Kajiunduthi Stadium, walipatiwa stadium na gavana. Ombi langu, Your Excellency, na nimeongea na wewe na nimeongea na Deputy President, ako katoto kako na brother ako na cancer, ako KU Referral Hospital, hawana sanitation, hawana choo, hawana nyumba. Nimekuomba Your Excellency pamoja na Deputy President, tafadhali wacha mkono yetu ionekane katika hiyo familia na tutakuwa watu wa kubarikiwa. Lastly, mnataka huyu gavana aende nyumbani? Mnataka huyu gavana aende nyumbani? Si lazima tumpange ama hapana hapa na pale. Na vile vile katika hiyo mpangilio si baba yao hata yako.
Asanteni sana na Mwenyezi Mungu ambariki. Thanks so much.